Uhali gani mtazamaji wa Manyuz TV, I hope upo good. Karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata burudani, michezo pamoja na kijamii. Na leo tuko katika burudani kwenye muziki wa Bongo Tanzania, female hip hop singers, wasanii wanaofanya vizuri katika upande wa wanawake. Hauwezi ukataja top 3 ukaacha kumtaja Rosa Ree ambaye pia amekuwa ni chachu kwa wasanii wa kike kuingia katika game la muziki wa hip hop. Sasa jana bwana ameshare kwa mashabiki zake kwenye ukurasa wake wa Instagram video clip ikimuonyesha akiwa analia na kusema "I'm not fine, I'm not fine, I'm not fine." Na katika caption ya posti hiyo akaweka ujumbe mrefu ukiandika sababu za yeye kuwa katika hali hiyo ya kutokuwa fine siku ya jana. Bwana ameandika hivi: "I'm not fine. Mara nyingi naulizwa how are you, nasema I'm fine, kusema tu ila sio kumaanisha, but now I admit I'm not fine. Napitia mambo mazito mpaka naona giza tu. Inaumiza kwamba haijalishi ninachokipitia, lazima niendelee kuonyesha furaha kwenye mitandao kana kwamba niko sawa. Kila siku napaswa niendelee kutimiza jukumu la kuwaburudisha, kupromote album, kutoa ngoma mpya, kurekodi, kushuti video na kuinspire jamii. Siko sawa, naumia, napitia mambo mazito kuyabeba, naona kazi, najiuliza maswali, majibu sipati. Na kwa wakati huu nani nimwendee? Mmepata burudani kutoka kwangu, ila nikiwa siko sawa mnanisaidiaje? Nawaza sometimes kuwa wazi na haya ninayoyapitia, ila nashindwa, maana najua wengine watanicheka, wengine watanisema, wengine watanitenga na wengine hawatajali kabisa. Nyinyi si ndio familia yangu? Sasa wapi niende? Nikizungumza ninayoyapitia yatakuwa tu headlines ya stories kwenye peji za udaku, nitapigiwa simu kufanya interviews ili media zipate story. Yani maisha yangu ni sinema tu kwa ajili ya kuwapa watu viewers, na hisia zangu je? Na hata nikiwa sipo maisha si yataendelea tu. Honestly, I am not fine." Alikuwa ni msanii huyo wa kike wa hip hop Bongo Rosa Ree akitoa ya moyoni kwa yale anayoyapitia kwa sasa. Uongozi wa msanii huyo Rosa Ree uliweza kutoa taarifa kwa umma ukisema ya kwamba "Hello family, tunatoa shukrani za dhati kwa upendo na ushirikiano mnaoendelea kumuonyesha Rosa Ree kwa wakati huu. Yupo na familia yake kwa sasa na wanahakikisha anapata msaada anaohitaji. Tunaomba mumruhusu nafasi wakati huu wa mapito. Sala zenu na ushirikiano katika kumtia nguvu ni muhimu. By Rosa Ree's Management." Bwana, hii issue kumbe iko serious kiasi hiki. Na hiki kitu ambacho anakipitia Rosa Ree kwa sasa huenda ni kama kile ambacho alikipitia msanii Vanessa Mdee kabla hajaacha muziki na baadaye akaamua aachane na muziki. Hatujajua, lakini huenda ikawa ni nje kabisa ya muziki na ni masuala ya kifamilia zaidi. E bwana, tukutane tena hapa kuendelea kufuatilia kitakachoendelea kwa msanii huyu Rosa Ree kuonekana kutokuwa sawa kwa kipindi hiki cha sasa hivi na hatimaye uongozi wake katika muziki kusema kuwa yuko na familia yake kwa sasa kwa uangalizi zaidi. E bwana, tukutane tena hapa, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na kila habari. Endelea kuenjoy kwa kufuatilia Manyuz TV kila wakati. See you next time.